Club wakiwa wanachukua back to back kwa mara ya nne mfululizo, mashabiki wakiwa wamesimama kuonyesha ile heshima, wachezaji mbalimbali wakitoka panamwona Shomari Kapombe akiwa anacheka, Tadeo Lwanga engineer huyu akiwa anatembea mwenye taratibu pale kwa madaa kuashiria ni namna gani ambavyo kazi wamefanya. Na hapa mashabiki wanakuwa wanaimba mambo mengi sana. Meddie Kagere Terminator ambaye amekuwa na mchezo mzuri katika mechi ya leo akiweza kufunga bao lake la 13 bao, ni mechi ya pili mfululizo akiweza wakiwa wanavaa medali zao pale. Namuona Said Hamis Ndemla, Gadiel Michael Mbaka Kamagi, lakini Miraji Asman Sheva akiwa anavaa naye medali pale kuhakikisha kwamba ile kazi ambayo alikuwa anaifanya Joshua Onyango Uchebe ule akiwa anautia Kasusu wenyewe wanauita unamelemeta kabisa. Shomari Salum Kapombe akipita pale kuchukua medali, Luis Jose Miquissone, Mohamed Hussein Tshabalala, Engineer Tadeo Lwanga. Vituko vimeanza kwa Meddie Kagere na Pascal Wawa kama kawaida yao, wakiwa wananogesha nogesha. Engineer naye anavaa medali yake hapa ya kwanza kabisa ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ikiwa inaratibisha kwamba mchango wake ambao ameweza kuufanya ndani ya Simba Sports. Mwalimu Didier Gomes da Rosa, lakini mwalimu wa magolikipa Brazil huyu mwalimu Edel wa viungo naye akihakikisha na mchango mkubwa. Mwangalie Pascal Wawa, mwangalie Pascal Wawa huyo. Hizo shangwe unazosikia ni vituko vya Pascal Wawa. Vituko sasa vimeanza. Huyo Pascal Wawa huyo. Baada ya kazi nzito akiwa amefanya kwa muda mrefu na kuisaidia timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, unaweza kusema naye ni mchezaji legend katika hii klabu kwa huduma na mchango wake ambao anafanya. Wachezaji wanagombania pale kupiga picha iliyekwa Pascal Wawa, Joshua Onyango na Mwana Shomari Kapombe. Ile ni picha ya mafurubeki wanaonyesha vidole vinne kwa maana tumechukua back to back ya nne. Picha hiyo wakiwa wanatamba mule, nao makocha wakijipongeza wakipiga picha, Captain John Bocco na Bugatti Haji Sunday Manara wakiwa wanavaa medali sasa hivi. Captain yuko mwisho akiwa ashavaa medali, nadhani anasubiriwa kabidhiwa mwali wake. Salum Abdallah try again akiwa anaongea na Captain John Bocco pale, wanajenga mawili matatu, akimwambia mwanangu, tunakubali na tunashukuru kwa kuwa kiongozi bora ambaye unatoa mafanikio katika klabu.